Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel tupendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Yanga Africa ambaye kwa hivi sasa anakipiga katika klabu ya Wydad Athletics Club ya pale nchini Morocco, Stephane Aziz Ki, kumbe alisaini mkataba wa mwezi mmoja kama majaribio. Athletics Club Wydad walimchukua Aziz Ki kutoka Dar es Salaam Yanga Africa kwa mkopo ambao ungemweka pale Wydad kwa kipindi cha mwezi mmoja mpaka mashindano ya Club World Cup yamalizike. Kama Wydad wangeridhika na performance ya Aziz Ki, basi walitoa nafasi ya kumsajili moja kwa moja kwa mkataba wa miaka 3 ambao Dar es Salaam Yanga Africa wangevuna kiasi cha bilioni 2.5, ila mambo yamekwenda tofauti. Mchezaji Stephane Aziz Ki alikuwa na kiwango kibovu ambacho kilimpa nafasi ya kupata muda mdogo zaidi wa kucheza katika michuano ya Club World Cup inayoendelea pale nchini Marekani. Stephane Aziz Ki aliingia kipindi cha pili mechi ya kwanza na kucheza dakika zisizopungua 15. Mechi iliyofuata alicheza dakika 10 na nyingine ya kucheza kabisa, hali iliyopelekea uongozi wa klabu ya Wydad Athletics Club kuona mchezaji huyo hatoweza kuwasaidia kuelekea msimu 2025-26. Hivyo Aziz Ki atarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha wananchi kuelekea pre-season ya kujiandaa na msimu ujao 2025-26. Kama Aziz Ki atarudi tena Jangwani, basi ni maumivu mengine kuelekea msimu ujao kwa watani wao Simba, kwani mchezaji huyo tunakumbuka daraja lake aliloliseti hapa nchini Tanzania. Kilichomkwamisha Stephane Aziz Ki mara baada ya kuoa Shea alijiachia sana na kufuga mwili kadri iwezekanavyo, hali iliyopelekea performance yake kushuka kwa kiwango kikubwa. Michuano mikubwa kama Club World Cup inahitaji utimamu wa mwili usiopungua miezi 2, lakini fitness ya Aziz Ki alikwenda kuitafuta katika michuano ya Club World Cup. Stefan, ukweli usemwe, amenenepa kiasi cha kwamba hata uwezo wa uwanjani umepungua, kasi yake imeshuka, spidi yake ni ndogo kulinganisha na misimu iliyopita. Ni wazi ya kwamba mchezaji anatakiwa kujitoa kadri awezavyo kurudi katika kiwanja cha mazoezi ili kutafuta utimamu wa mwili kama ulivyokuwa mwanzo. Dar es Salaam Yanga Africa ni kama nafasi ambao walikuwa tayari wameingia sokoni kwenda kutafuta mbadala wa Stephane Aziz Ki. Hivi sasa wanajiuliza mara mbili na kustiki na kubaki kumsubiri kipenzi chao kuelekea msimu ujao 2025-26. Bajeti ya Yanga ni kama inakwenda kupata vile ambavyo walihitaji kutumika. Hawakuwa na mpango wa kuongeza mchezaji mwingine wa kigeni katika eneo analocheza Stephane Aziz Ki. Stefan amerejea, atarejea Dar es Salaam Yanga Africa msimu 2025-26 ili kuweza kujiweka sawa kuelekea mashindano ya kimataifa yanayokuja hivi mbeleni hapo karibuni. Kumbukwe CAF tayari washatoa orodha yao ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hivyo ni jukumu lake kurudi kuitafuta fitness ambayo ameshaipoteza kwa hivi karibuni. Apunguze kula mchezaji, aache kujiachia na arudi katika uwanja wa mazoezi unaompatia yeye pesa ya kuishi pamoja na familia yake. Usichoke kunifuatilia katika chaneli hii kwa habari nyingi zaidi za kusisimua na za kuvutia.